You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Imekuwa okay. Kulikuwa kugumu kuliko vile kulivyo siku ya leo. Na Isaka akaambiwa panda. So panda katika hiyo nchi. Hata kama kuna kiangazi akaambiwa panda. Sijui kama Mungu amewahi kukuambia kitu ambayo inakaa hai make sense. Sijui kama Mungu amewahi kukuelekeza kwa njia ambayo hujazoea. Sijui kama Mungu amewahi kukuelekeza kwa jambo ambalo si common. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Isaka alitii na akapanda ukiwa na kiangazi. Na maandiko inasema mwaka huo huo tu alivuna 1%. So alikuwa na chakula kingi wakati ambapo watu hawana chakula. Na nafikiria labda akipanda alikuwa anaangalia kuhusu chakula cha familia, lakini ikabadilika ikawa commercial. Commercial. Akawa muuzaji mkubwa wa nafaka, wa chakula. Wakati hakuna mtu mwingine ako na chakula, Isaka alikuwa nayo. Wacha nikwambie, ukiendelea kutembea na huyu Mungu wetu, kuna mambo atakwambia na itakunufaisha. Kuna kitu atakwambia, masiri, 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 masiri ambayo haijulikani na watu, na ukitii sauti yake utapanda juu, utafaulu. Isaka aliambiwa wewe panda tu. Labda hakuambiwa hii chakula utauza, labda yeye alifikiria tu apate chakula cha familia, labda tu alifanya kwa sababu alitaka kutii sauti ya Mungu, lakini Mungu akambariki. Maandiko inasema huyu mtu akawa tajiri na mali yake ikaongezeka, mali yake ikajumulika, akawa na mali nyingi, kondoo ni wengi, ng'ombe ni wengi, pesa ni nyingi, mpaka Wafilisti wakamwonea wivu. Naomba Mungu akubariki mpaka watu waseme umeingia kwa ile kanisa. Wanasema kanisa gani?
Illuminati.
Ile kanisa. Ukisikia hiyo umejua wanasema devil worship. Yaani Mungu akubariki mpaka waseme hivyo. Na wakisema usikasirike. Unajua tu ni Wafilisti na wamekuonea wivu. Bora tu unajua unaabudu nani. Je, unajua siku moja niliambiwa kuna mtu alitoka hapa sokoni. Akaniambia, "Pastor, unajua watu wa soko wanasema nini kuhusu kanisa letu? Wanasema hii kanisa ni ya mashetani. Hii sio ile iko pale hii." Nikamuuliza, kwani tumefanya nini? Akaniambia vile magari inapandanga Sunday. Ikiingia wamesema haiwezi kuwa ni kanisa, hii si kanisa ya kawaida. Nikawaambia hata hujaanza kubarikiwa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hata kuna wengine bado hawajaleta gari. Na wakati utaleta watasema nini? Kwa sababu utaleta. Si watasema sasa wameongezea. Wamekuwa sasa shetani mara mbili, times two. Mungu akubariki mpaka watu walalamike. Waseme huyu mtu hata siku hizi tunaona yes, ameingia kanisa ile ya pale Serena. Anaenda New Life na usiku anaenda huko. Mungu anaweza bariki mtu. Na ninakuombea wewe ubarikiwe. Haleluya. Ukisikia sauti ya Mungu akikwambia ufanye kitu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Saa zingine Mungu atakwambia ufanye kitu ambacho sio kila mtu anafanya. Na unajua sisi wa Kenya tunapenda kufanya kile wengine wanafanya. Wakisema waru ndio ina bei siku hizi, kila mtu anaenda kununua waru auze. Tunakutana sokoni sisi wote na waru. Bei inaharibika.
Unakuta supply iko juu, demand chini, bei chini. Mungu atakupatia wazo ambalo halina kila mtu. Kuna story inapeanwa kuhusu mkulima mmoja wa Marekani ambaye alikuwa anapenda Mungu sana, na katika hiyo eneo walikuwa wanapanda njugu karanga. Njugu karanga kama vile tunajua tu, mwezi wa 10 mvua ikinyesha watu wanapanda mahindi na maharagwe. Mwezi wa 4 ikikuja tena mvua, watu wanapanda mahindi na maharagwe. Sasa huyu alifika mahali akaona hii njugu karanga tunapanda sisi wote pamoja, na ikikuwa tayari tutakuta wote tuko na njugu, bei inaenda chini. Akaamua kutafuta Mungu, akaomba Mungu, akauliza Mungu, unataka nipande nini? Mungu akamletea kwa ndoto, akaona anga, na katika anga paliandikwa neno kubwa sana kwa herufi kubwa, PC. Hakuelewa, akarudi kwa Mungu akamwambia Mungu, niliona PC lakini sikuelewa inamaanisha nini. Mungu akakuja tena akaileta in full na akaiandika plant corn. Amerika wanaita mahindi corn. So akajua Mungu amesema nipande mahindi badala ya kupanda njugu. So wengine wakipanda njugu, yeye alipanda